Naitwa Habib Said Mwinori, ni mratibu wa huduma za afya mkoa wa Singida. Napenda kuchukua fursa hii kuhabarisha wananchi wa mkoa wa Singida kwamba tunatarajia kuwa na kampeni ya utoaji wa huduma za chanjo dhidi ya ugonjwa wa Uviko 19 kuanzia tarehe 29 mwezi wa 6 hadi tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka huu 2022. Na lengo la kampeni katika mkoa wa Singida kwanza ni kuwafikia watu wengi zaidi kuwapatia chanjo dhidi ya virusi vya Uviko 19 ambazo kama mkoa wameshasambaza chanjo dozi 160,800 katika halmashauri zetu zote 7 za mkoa wa Singida. Na tunatarajia kwamba kufikia mpaka hivi sasa, kufikia mpaka jana, chanjo hizi zimeshafika kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za chanjo, vituo 232 ndani ya mkoa wa Singida. Kwa hiyo nichukue fursa hii muhimu sana kwa wananchi wetu wa mkoa wa Singida kwamba tuko tayari kwa ajili ya kuwakinga dhidi ya virusi vya Uviko 19, nikimaanisha kwamba kampeni hii itakuwa ni ya siku 7 ambayo itafanyika nyumba kwa nyumba, taasisi kwa taasisi, lakini katika maeneo yote yenye mkusanyiko ya watu. Na kama mkoa kushirikiana na wadau wetu wa maendeleo ndani ya mkoa wa Singida, tumeshatoa mafunzo elekezi kwa wachanjaji 232 kutoka kwenye vituo vyetu 232 ambavyo vinatoa huduma za chanjo, na aliyosaidia kufanya kazi ni shirika la Chai ambalo limesaidia kufanya mafunzo haya kwenye halmashauri zote 7. Lakini pia tumeendelea na utaratibu wa kuingizaji wa taarifa za watu waliochanja kwenye mfumo wa chanjo COVID kwa kushirikiana na shirika la JCI, na tunatarajia kufanya kampeni hii kushirikiana na shirika la Jhpiego katika mkoa wetu wa Singida kuanzia tarehe 29 Jumatano ya wiki hii hadi tarehe 4 ya mwezi wa 7. Walengwa wa kampeni hii ni wananchi wote wa mkoa wa Singida wenye umri wa kuanzia miaka 18 na kuendelea, ikiwemo mtu yoyote ambaye ana haki ya kupata hii chanjo. Kwa hiyo tunaomba wananchi kwanza, chanjo hii kwanza ni inatolewa bure, lakini pia ni salama. Na chanjo hii kwamba mtu atakapochanja atapatiwa kadi yake maalum ya kumtambulisha kwamba amepata chanjo rasmi dhidi ya virusi vya Uviko 19. Lakini pia atasajiliwa kwenye mfumo wa chanjo COVID ili kuonyesha kwamba ameweza kupata cheti chake cha kidijitali. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa mkoa wa Singida kutumia fursa hii kwamba tumejipanga kama mkoa kuhakikisha wananchi wote tunawafikia katika maeneo yao, lakini pia hakikisha kwamba kupata chanjo hii ni haki yake ya msingi. Na chanjo hizi ambazo tumesambaza ni anapata chanjo moja tu inakuwa na kinga kamili dhidi ya virusi vya Uviko 19. Na kama mkoa tumejitahidi kwamba tutakuwa na timu takriban 494. Hizi timu zitakuwa zinatembea katika maeneo yetu kwa kushirikiana na viongozi ngazi ya jamii, ikimaanisha mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji, balozi, mheshimiwa diwani, mtendaji wa kata. Hao wote ni viongozi wetu ambao watashiriki katika uhamasishaji wa nyumba kwa nyumba kuhakikisha wananchi wetu wanapata chanjo. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wa mkoa wa Singida, tutumie fursa hii ya kuhakikisha kwamba tusipoteze, kwa sababu ni haki yetu na ni ya msingi, na mkoa uko tayari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanakuwa na kinga dhidi ya virusi vya Uviko 19 ili waweze kuwa na amani ya kufanya kazi zao vizuri, waweze kufanya shughuli ya kuongeza uchumi, lakini pia vipato vya kifamilia wakiwa wanatembea kifua mbele, kwa sababu wanakuwa wako salama na wamejikinga dhidi ya virusi vya Uviko 19. Na kingine ambacho nikasisitiza kwamba tuendelee pia unawaji wa mikono kwa maji tiririka na sabuni, lakini pia na uvaaji wa barakoa wanapokuwa kwenye maeneo yenye mikusanyiko ya watu wengi, kwani ugonjwa huu unaambukizwa kwa mtu anapomaliza kupiga chafya, kuambukiza ama kwa kushika mikono akawa amekuambukiza. Kwa hiyo tunasema kinga ni bora kuliko tiba. Na kama mkoa tumeshaelekeza halmashauri kwamba tutafanya uhamasishaji kwa kutumia magari ya matangazo katika maeneo mbalimbali, lakini pia kwa kutumia wenyeviti wetu wa vitongoji, mabalozi watahamasisha nyumba kwa nyumba pamoja na wahudumu wetu wa afya ngazi ya jamii ambao watakuwa wanatuhamasisha kutukumbusha tuweze kupata chanjo hizi ambazo zinatolewa bure kabisa na ni salama katika utoaji wa huduma za afya. Kwa hiyo ewe mwananchi wa mkoa wa Singida, na kuomba na kusihi kabisa usipoteze fursa hii kwamba nimekosa chanjo. Ni kwamba chanjo zipo za kutosha kwenye vituo vyetu vya kutoa huduma za afya, na timu zetu hizo 494 ambazo zimeshaandaliwa, wameshapewa mafunzo elekezi, wameshapewa vitendea kazi, ni kwamba watapita nyumba kwa nyumba, lakini katika maeneo yenye mikusanyiko ili waweze kupatia chanjo hii bure kabisa. Hivyo basi nakuomba tuitumie fursa hii. Timu zetu zitafika kwenye nyumba za ibada, kimaanisha misikitini, makanisani, sehemu za viwanja vya mipira, michezo, sehemu za burudani, watakupatia chanjo hii na hakikisha kwamba unapata cheti chako cha kuonyesha kwamba kweli wewe umepata chanjo dhidi ya virusi vya Uviko 19. Na tuna matarajio yetu kwamba kampeni hii kama mkoa wa Singida Tunatarajia kuchanja watu 173,005 kwa mkoa mzima wenye umri kuanzia miaka 18 na kuendelea. Hivyo basi, na kwa mwananchi usikose fursa hii, na mimi kama mratibu wa huduma za chanjo katika mkoa wa Singida ni furaha nitakuwa naye ya kutosha kifani kuhakikisha wananchi chanjo hizo ambazo wameletewa kupitia mkuu wa nchi ambaye ni Mheshimiwa Rais kwamba zimetolewa bure na kwa ajili ya lengo la kuwalinda wananchi wa mkoa wa Singida ili waweze kuwa na afya njema, lakini pia waweze kuendelea kujenga nchi. Chanjo hii inawalenga wale wote ambao hawajapata chanjo dhidi ya virusi vya uviko 19. Kwa wale ambao wameshapata chanjo hii, kama ni Janssen ama ni chanjo nyingine, ni kwamba kama alikamilisha dozi, kwa wale ambao walichoma chanjo yenye dozi mbili hawaruhusiwi kupata chanjo hii. Na kama alichanja Janssen ambaye ni ya dozi moja tu peke yake, ni kwamba haruhusiwi kurudia. Ila chanjo hii ya kampeni inawalenga wale ambao hawajapata chanjo, kwa sababu lengo la mkoa ni kwamba ifikia mwezi wa 9 tunakuwa tumeshachanja karibia wananchi 600,000 na lakini mpaka sasa ni kwamba hatujafikia hata 200,000 katika uchanjaji. Kwa hiyo tunatarajia kwenye kampeni hii kuwachanja 173,000 kwa awamu ya kwanza, alafu awamu ya pili tutakuja kufanya tena ili uweze kukamia malengo. Na kampeni hii ni kwamba inawalenga watu wote wenye umri wa miaka 18, ikiwemo akina mama, akina baba, watu wenye magonjwa sugu na vijana ambao ni nguvu ya taifa, kwamba maadamu una umri wa miaka 18 una haki ya msingi ya kupata chanjo hii bure kabisa ambayo ni salama.